J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote.
Naam, karibu sana mtazamaji wa Rafiki namba moja ya burudani na michezo. J&R Mtita TV 2023 ni zamu yangu. Leo ni leo, asemaye kesho ni mwongo. Tuko mubashara kabisa kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni siku ya Jumapili ya kivumbi na jasho. Dar es Salaam Young Africans wakiweza kumkaribisha Rivers United ya Nigeria katika hatua ya robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ni siku nyingine tena ambayo hali ya hewa ni shwari kabisa. Mashabiki wameshawahi kwisha kujitokeza uwanjani kuweza kusubiria tu mageti yaweze kufunguliwa waweze kupata fursa ya kuweza kumuona Dar es Salaam Young Africans akikwenda kuandika historia kwenye soka letu la Tanzania. Awali tayari wameshakuwa na faida ya magoli mawili ambayo wamepata ugenini. Leo dakika 90 je, zitaamua Dar es Salaam Young Africans kuweza kuwa timu ya kwanza Tanzania kuweza kutinga katika hatua ya nusu fainali ya CAF? Tutazifahamu hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Naitwa Clinton Epimaki Boden Sabro Machine Ball Computer, nikiwa na director Yusufu Mr. Miaudi ambaye anafanikisha mchongo mzima aweze kunitazama kwa uzuri na aweze kunisikiliza kwa ufasaha zaidi. Niko na wananchi, rangi ya njano na rangi ya kijani zimetaradadi katika jiji la Dar es Salaam. Tuko na hapa kuweza kuzungumza mambo mawili matatu kuelekea kwenye mchezo majira ya saa 1. Kaka, habari za saizi ndugu yangu?
Bwana, safi kabisa.
Kwema kabisa.
Wema kabisa, Mungu anasaidia, hali ya hewa nzuri kama unavyoiona hapa. Na Yanga tumejazana toka saa 12 asubuhi tuko hapa. Tunatarajia kushuhudia Tanzania kwa mara ya kwanza kabisa timu kutoka Tanzania inaingia katika hatua ya nusu finali katika kombe hatua ya shirikisho ambayo timu yoyote hapa Tanzania haijawahi kufanya hilo.
Tumeona jana mvua imenyesha, lakini leo mawingu tu yapo na kijua kwa mbali. Hii inatengeneza tafsiri gani? Maana kwenye dabi mvua ikanyesha mkapoteza, lakini hii leo hali ya hewa kama iko 50-50.
Bwana, hali ya leo kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu nzuri kabisa kwa sababu inapelekea kujaza uwanja, kwa sababu ungesema unyeshe mvua mtu angekaa nyumbani akaishauri kuja uwanjani hapa, lakini kwa hali ya hewa hii jinsi ilivyo, hii ni hali ya hewa ya kuua mtu leo, siku ya leo.
Tumeona mashabiki wa Yanga tayari imeshafika uwanjani, lakini mageti bado hayajafunguliwa. Hii inatengeneza tafsiri gani kuelekea kwenye mchezo wa leo? Maana ni mapema sana, lakini mmeshafika kabla hata mageti hayajafunguliwa.
Hii inapelekea leo inapelekea kwamba uwanja huu ni full house. Yaani unajaa nje na unajaa na ndani. Ikiwezekana hata uwanja mwingine shamba la bibi ufunguliwe. Mashabiki na imani tutajaza yote miwili. Kama ni asubuhi sasa hivi saa 6 saa 7 kasoro watu hivi. Je, ikifika saa 10 itakuwaje ndani ya uwanja huu?
Patakuwa hapatoshi hapa.
Hapa tukua hapa, yani hapatoshi. Yaani watu full ni watu wengi sana.
Tumeona tayari mmeweza kukusanya faida ya magoli mawili katika mchezo huu. Tunaona katika hatua ya robo finali uwaga ni utofauti wa magoli ndio utamwamuru mmoja kuweza kutinga nafasi ya nusu finali. Mmeshakusanya magoli mawili ugenini. Unadhani mchezo wa leo utakuwa ni wa aina gani wakati mnahitaji kuweza kukata tiketi ya kutinga nusu finali ya kombe la shirikisho barani Afrika?
Kiukweli kabisa mchezo wa leo utakuwa ni mgumu, japokuwa tushapata magoli mawili kutoka ugenini huko, lakini mechi itakuwa ni ngumu sana kwa sababu gani? Kama sisi tuliweza kupata magoli mawili kule, na hao kuna uwezekano basi wakaweza kupata magoli mawili au na zaidi. Kwa hiyo wachezaji, viongozi na imani washalifanyia kazi swala hilo kwamba ataingia kabisa kwamba mechi bado hajaisha. Ni aiishe mpaka iishe. Sio iishe afu hajaisha, sio hamna kitu kama hicho. Kwa hiyo leo wana Yanga wote na mashabiki na wanachama tutajitokeza uwanjani kama tulivyofika hivi unavyotuona, tutapiga kelele sana kwa timu yetu ishinde. Yaani tutapelekea leo nafikiri hata goli tatu nafikiri tutaweza kushinda au na zaidi kwa mechi ya leo. Kwa hiyo tukijumlisha zile 3 na 2 tutakuwa na goli hata 5 aggregate, tutasoma hivyo na imani hiyo. Na imani hilo tutashinda.
Leo nani na nani ambao wanaweza kuingia nyavuni leo?
Leo kama kawaida mzee wa kutetema Festo Kalala Mayele ataendelea kutetema au ataendelea kuwaziba masikio Aziz Ki, bila shaka na Musonda, Kennedy Musonda, Zambia boy. Ataingia atatikisa nyavu siku ya leo.
Lakini hali ya sasa inaonekana wanayanga kwamba mnajiamini kweli kweli na mnazungumza mambo kweli kweli, kwa sababu ndio timu pekee ambayo imebakia katika mashindano ya CAF katika Afrika Mashariki.
Ndio kabisa, lazima tujisifu na tutambe hilo kwa sababu Afrika Mashariki na Kati kwa ujumla ni timu iliyobakia hapa Tanzania peke yake, si ndio hivyo? Ni Young Africans Sports Club ndio iliyobakia. Na hii inaashiria kwamba sisi Yanga tulipotoka, tulipopita kote kugumu, inapelekea na imani Yanga si ndio mabingwa katika mashindano haya mwaka huu.
Ikitokea leo mmefungwa utafanya nini?
Kitokea kifungwa na imani kama tukifungwa tutafungwa 1-0, 2-1, lakini sio tufungwe mpaka tutolewe.
Mpaka mtolewe. Ikitokea mmetolewa wana Yanga, maana mna imani kubwa amuoni, mmekuja na matokeo yenu. Ikitokea mmetolewa, wamefanya comeback ya kibabe, nyie wana Yanga mtafanya nini?
Sawa, swala hilo la kutolewa vile vile lipo katika mpira, kwa sababu mpira una siku zote una matokeo mengi mengi na kusajabisha na ajabu vile vile. Sisi tutatulia, sababu tunashaona mfano Ulaya huko tumeona juzi juzi hapa mwaka jana au mwaka juzi Simba na wenyewe hivyo walishinda huko, wakaja hapa wakafungwa na wakatolewa vile vile. Kwa hiyo sisi wana Yanga kutuma kikweli itatuuma, lakini tutajua ndio mpira, tutatulia. Japokuwa itatuuma.
Ukipata fursa ya kuweza kumshauri kocha Nabi katika mchezo wa leo, nadhani kuweza kumshauri kupanga kikosi, tupangie kikosi chako ambacho unadhani akikusikia hivi sasa huenda kikaleta matunda mapema kabisa.
Sawa, golini kabisa ningependa kakaa Djigui Diarra, namba 2 Juma Shabani, namba 3 Lomalisa Mutambala, namba 4 Mwamnyeto, 5 Baka, 6 akae mwenyewe Yannick Bangala Litombo Carrasco, namba 7 huko akae huyu nani Moloko, namba 8 Aucho, namba 9 Festo Kalala Mayele, 10 Aziz Ki, 11 akae Kennedy Musonda Zambia Boy.
Tumeona katika mechi nyingi sana Nabi waga atabiliki namna ambavyo anapanga kikosi, waga kuna rotation zinafanyika. Unadhani jeuri anaipata wapi Nabi kuweza kufanya rotation kila mchezo?
Jeuri hiyo mimi nafikiri anaipata kutokana na kikosi chetu jinsi kilivyo. Kikosi chetu leo hii hata kisema umwanzishe nani huyu Wanda Kid huyu Dennis Nkane. Yanga vile itashinda. Kati pale Mayele ukamwanzisha bench, ukamweka nani Clement Mzize, Yanga bado itashinda. Hiyo jeuri inampelekea kwamba Yanga ina kikosi kipana. Ndio maana jeuri hiyo inampelekea Nabi hivyo. Anabadilisha kikosi kama tulivyoona Nigeria alivyoingia kikosi chake kile. Kila mtu alishangaa, lakini mwisho wa siku kipindi cha pili akafanya sabu tukashinda. Na safari hiyo hivyo hivyo kikosi chochote ambacho kitapangwa, si wana Yanga tutapiga makofi. Yeah.
Sasa wape salamu watani, wameshatolewa katika klabu bingwa, wape salamu watani, unawaambia nini hivi sasa?
Naambiaje utani hivi, waje leo waone, waje au wakae kwenye TV waangalie Young Africans Sports Club jinsi tunavyofika nusu finali na finali kwa ujumla. Kwa mara ya kwanza tumefika robo finali, kwa mara ya kwanza tutafika nusu finali, kwa mara ya kwanza tutafika finali na kwa mara ya kwanza tutachukua ubingwa.
Wana Yanga mnajiamini kweli kweli kwamba mnaweza kuchukua ubingwa? Kuna piramidi pale yupo
Piramidi pale ayo Marumo Gallants au Piramidi ni kichapo nje na ndani tu. Hakuna kingine.
Yanga msimu huu tabu iko pale pale.
Yaani tabu iko pale pale na zaidi pale pale. Tabu imezidi kwa ujumla. Sio ile ile tu, tabu imezidi ya msimu uliopita. Yeah.
Sawa, neno lako la mwisho kwa wadau wanaokutazama hivi sasa, huenda wako nyumbani lakini wanatamani kuweza kufika Benjamin Mkapa, unawaambia nini? Huku hali ikoje huku?
Bwana, mwanachama shabiki wa Yanga wote uliokuwa nyumbani, na kuomba kama ulivyosikia viongozi wetu wa Yanga wanavyosema kwamba tujitokeze uwanjani kwa wingi leo tuisupport timu yetu, basi usikae nyumbani. Yale leo inaruhusu hapa jijini Dar es Salaam. Kijua kwa mbali kama unavyoona hivi, toka nyumbani kwako bado mapema, mechi saa 1, njoo Benjamin Mkapa hapa ushuhudie timu yako na uweke historia jinsi gani timu yako uone ya kwanza kutoka Tanzania kufika nusu finali. Hakuna timu nyingine yoyote, asikuogopee mtu.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote. Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?